Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Kwenye laini ya simu ninaye PS Susan Mochache.
Bado tutakuwa na corona kwa muda, lakini tutaendelea kupigana vita nayo.
Mara ya mwisho Madam PS tulikuwa tunasema Wakenya wanaogopa. Je, katika siku za hivi karibuni, pengine tuseme tu juma lililopita, wakati mlianza kwenda kwenye mitaa, nilisikia mlikuwa South B na kwingineko, watu wanajitokeza sasa kwa wingi ama bado kuna uoga?
Ndio. Kusema kweli ni mchanganyiko. Kuna sehemu zingine ambazo utaona watu wanajitokeza vizuri. Kuna sehemu zingine ambazo umeona hata maafisa wa afya wamefukuzwa, na hata wakati wengine hata wakiwa na askari ambao wameshika tu doria ya kuhakikisha kwamba kuna usalama, hizo testing zikiendelea, unakuta watu wanakataa na wanaenda. Na hiyo ni jambo ambayo kwanza ningependa kusema kwamba ni jambo ambayo haifai. Na hiyo yani kupata watu wamekataa, unakuta kwamba wamechochewa na viongozi, wamechochewa na viongozi kadha wa kadha, viongozi wa kisiasa, wakati mwingine ni viongozi tu hawa wako katika mtaani, wengine ni viongozi wa dini. Kwa hivyo ni kitu ambayo inashangaza na inasikitisha sana. Kwa hivyo tumeona katika sehemu zingine maeneo mengine tumeshindwa kufanya mass testing, lakini tunaendelea kufanya mazungumzo na viongozi ili waambie wananchi watulie na wakubali kufanya mass testing, kwa sababu unajua ni vizuri kujua hali yako, kwa sababu ndio uweze kujikinga na ukinga jamii yako na ukinge hata wazazi na wale ambao wakipata ugonjwa huu hakika itawagonga sana. Kwa hivyo ningependa tu kuchukua nafasi hii kuambia wananchi kwamba jitokezeni, mpimwe, kwa sababu lengo la serikali ni kuchunga wananchi, ni kuchunga nchi, na tuweze kufikia kila mtu ambaye ana ugonjwa huu apate matibabu, na matibabu ni ya bure. Kwa hivyo hata ukipatikana una ugonjwa ule utapelekwa serikali au hospitali ya serikali na upate matibabu ya bure, alafu uweze kurudi kwa familia yako na jamaa ukiwa uko na hali nafuu, yani umepona na una virusi ya kusambaza na kuleta shida zaidi.
Madam PS, umezungumzia jambo la bure, manake mara ya mwisho watu walikuwa wanasema, je, mimi nijipeleke pale niende nipimwe tena, nikishapimwa tena gharama ya quarantine ikuwe juu yangu. Kwa hivyo unasema kwamba kuanzia karantini kupimwa ni bure, ukipelekwa karantini,
Ndio. Ukipeleka karantini, hata nilikuwa katika Radio Citizen na nikasema kwamba hakika hakuna malipo katika karantini.
yes, Ehe,
Serikali inagharamia karantini na imebidi tugharamie kwa sababu watu wengi kati yetu hawangeweza kulipa pesa hizo. Na kama hiyo malipo ingeendelea hatungeweza kushinda vita hii ya corona. Kwa hivyo serikali ikaamua chini ya Mheshimiwa Rais akasema sasa tuache kulipisha karantini, na karantini ya serikali ni bure. Lakini yule ambaye angependa kuenda kwenye hoteli, sababu kuna hoteli ambazo zimetengwa za kufanya kazi ya karantini, basi huyu ajilipie ili aweze kuishi kwenye hoteli hile.
Aha.
Lakini kama ni zile karantini za serikali, hakika hakuna fedha zozote ambazo watu wanalipishwa, ni bure kabisa, ni gharama ya serikali, kwa sababu ni jukumu ya serikali kuhakikisha kwamba Wakenya wako katika hali ya afya ambayo ni ya juu na inayofaa.
Madam PS, swali lingine, ikiwa watu wanaokuja kupimwa mitaani wanapimwa bure, nimeona malalamishi, sijui kama ameshughulikia jambo hili.
Ndio.
Kuna wale ambao wanafanya kwenye mahoteli na mikahawa walikuwa wanalalamika. Kitu cha kwanza walikuwa wanalalamika kwamba wakienda huko wanapanga milolongo mirefu, manake huduma hazifanywi vile wanafaa. Na namba 2 akasema iweje Wakenya kwenye mitaa wanaenda kupimwa bure, lakini sisi tunahitaji hii certificate ndio angalau turudi job, tutafutie familia zetu, serikali inatulipisha. Sijui mnafikiriaje kuhusu jambo hili?
Jambo hilo kweli bado ni jambo ambalo tunaendelea, na ni jambo ambalo pia kusema kweli hata sasa ukiangalia mass testing ya kutoa ugonjwa kati yetu, alafu testing ya kuwafanya kusaidia watu waende biashara, hii sio kazi rahisi hata hivyo, lakini kwa sababu wale wanafanya testing ili waweze kupata certificate ya kurudi kazini, madaktari na mahospitali walisema sasa hata hao wangependa waweze kupata fedha kidogo ya kuwarahisisha kuzunguka na kufanya shughuli hiyo.
Na kwa sababu ni shughuli ambayo inasaidia watu kurudi katika biashara zao, basi watu walipojadiliana jambo hilo likaonekana kwamba kwa sababu ni ya kibiashara hiyo, wacha watu waweze kulipa hata tu, na hata si pesa mingi, wanalipishwa 1,000. Sawa, basi wacha walipishwe 1,000 ndio mtu aweze kurudi kazini, kwa sababu utalipa na uende urudi kwenye kazi. Kwa hivyo ni jambo ambalo liliangaliwa kwa njia hiyo, na mahospitali na clinics ambao wanafanya wakasema angalau waweze kupata hela kidogo ya kuendeleza kazi ya hospitali. Kwa sababu kama ujuavyo, hata sasa hivi watu wengi hawaendi hospitali, watu wengi wanaogopa. Na pia niseme naomba Wakenya msiogope, kama una jambo lolote la kiafya nenda hospitali. Hospitali bado zatibu watu, hata ingawapo COVID iko kati yetu, lakini kazi za hospitali na shughuli za kutibu wananchi bado zaendelea.
Madam PS, wakati mwingine unajua unaweza ukasema Wakenya waende kwenye hospitali, lakini kuna wengine niko nazungumza nao wananiambia, wewe ambia Madam PS, unajua kuna hospitali zingine nazo ukienda tu wao hata wenyewe kwanza tu, hata ikuwe pengine tu mtu anakuona tu nakaa kukohoa, madaktari wanatoroka hata hawataki kukuhudumia.
Unajua, hata jambo hilo ni kweli, kwa sababu unajua kabla watu hawajaelewa ugonjwa huu, watu wengi wanauoga.
Yes.
Lakini tunazidi kuwasomesha madaktari, wauguzi wote ili waweze kujua vile ambavyo watajikinga wenyewe wagonjwa wanapokuja, kwa sababu tumeona kweli wakati mwingine wauguzi wamejitolea kumshughulikia mtu alafu baadaye wanakuta kwamba hala, mtu yule alikuwa na COVID.